That was good. That was really powerful. Tupigie Mungu makofi. As I compose myself, Your Excellency, my party leader, the second Deputy President of the Republic of Kenya, and the incoming sixth President of the Republic of Kenya, Mama Pastor Dorcas, Mheshimiwa Senator Seki, ambaye ni Kajiado Senator, and the incoming Governor Kajiado County. All protocol observed in the interest of time. Karibuni nyumbani. This is my humble home, and I take this opportunity to welcome you all. Karibuni sana. Maybe kabla niseme maneno mawili, let me introduce you to my family. Naomba my wife akuje hapa na watoto wangu ili muweze kuwajua. Niko na mama mzazi na niko na mandugu zangu na madada zangu. Naomba tu wakuje kwa haraka niwataje kwa majina. Naomba tu wakuje kwa haraka niwataje ili muweze kuwaona. Wakiendelea kukuja, hii kijiji inaitwa Your Excellency Olontoto, lakini kwa sababu ya hii shule ya hapa karibu ambayo inaitwa Koromboi and being a government facility, sahi the popular name ya hapa ni Koromboi, lakini the original name ni Olontoto Village. Kwa sababu wamefika, huyu ni bibi wangu anaitwa Eunice, na this is my daughter anaitwa Precious Namnyak. Niko na kijana, sijui kijana yangu ako wapi, anaitwa Parseina Junior. Na huyu ni mama yangu mzazi. This is my mother. Huyu ni ndugu yangu mkubwa anaitwa Jackson Parseina. Huyu pia ni ndugu yangu mkubwa, mimi ndio nafuata yeye, anaitwa Jonathan Parseina, na huyu ni bibi yake. Huyu ndio wanafuatana namna hii, hawajakaa vizuri. Huyu ndio first born na huyu mama ndio second born, anaitwa Emily. My brother Jonathan ndio third born. Mimi ni mtoto wa nne. Haya, ule mwenye alikuwa anani-introduce Immaculate ndiye ananifuata. Iko kijana mwingine anafanya kazi ayuko, ndiye anafuata yeye. Haya, wakili kuja. Wewe unajua unaweza pata kazi hapa haraka haraka. Your Excellency, huyu ndio kitinda mimba anaitwa Soinei Parseina. She is an advocate of the High Court of Kenya. Kwa hivyo hata ile legal team yako iko kotini, ningependa kukupatia huyu msichana aende kotini. Hii vita ya tumalize kwa mapema. Ni wakili huyu ndio kitinda mimba. Huyu ni ndugu yangu pia anaitwa Lemayan Samuel. Huyu anaitwa Alex. Huyu ndio mtoto wa pili. Huyu wakili anafuata huyu. Anaitwa Susan. Huyu ni bibi ya ndugu yangu mkubwa Mama Kotende. Huyu ndio ndugu ya baba. Our father is late. This is the old man that was left with us. Ndiye anachunga sisi, anaitwa Mzee Salash. Huyu ni msichana wa kwanza wangu, manake she is our eldest daughter. Ndio msichana wa kwanza wa ule ndugu yangu anaitwa Jackson. Anaitwa Kotende. Huyu tuliuza yeye, tumepewa ng'ombe yote, kwa hivyo tulipeana yeye. Huyu ni kazini yetu kwa sababu ni wa ndugu wetu mwingine wa baba ambaye ni wa Mashuru, anaitwa Ngalai. Haya, huyu pia ni Ngalai mwingine, ni dada ya huyu, na ni wote ni watoto wa ndugu ya baba yangu, ako huko Mashuru. Naomba tu mketi. Thank you so much. Familia ni kubwa, singeweza kuintroduce wote, hawajakuja wote. Your Excellency, let me begin by saying that my names are David Mingati Parseina. I am the national chairman of Democracy for Citizen Party, the most vibrant, the most popular, the most consistent, and the listening party in Kenya.
I want to welcome you. This was a special Thanksgiving. Kuambia jamii yetu and the country thank you. And to use also as a platform to showcase what our party is going to do, what it has done, and what it will do. Let me from the onset announce that the Democracy for Citizen Party is a serious political party that our single aim is not to be an opposition party, but to form the next government. Nataka nitangaze hapa that in the forthcoming election, in 290 constituencies, we shall be fielding candidates for parliamentary. We shall also field candidates in the 47 counties, governorship, senatorial candidates, women reps, and all MCAs in the 1,450 wards. We shall go further. We shall field a candidate in the presidency. Our candidate shall be none other than the incoming sixth president, His Excellency Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, we are also the youngest political parties, or amongst the youngest political parties. We are hardly 1 year, and therefore in my Thanksgiving, it is like a commemoration of the most successful party to have gained traction with Kenyans, to be very popular, and therefore we celebrate this moment that we are not only the most progressive, but the most popular party that is agenda-based, that its ideals are to listen to the people. Your Excellency, I think in the provision of our constitution on public participation, because I saw that this was a major discussion in your ongoing case, that we as Democracy for Citizen Party are anchored on the principle of public participation. That is why we are the listening party, na ndio unasikiza chama yetu ni ya kusikiza ground. We want to listen to the people. We have already won 3 elected members of county assembly. One of them is in Narok County, and it is in the Maa Nation. We have one in Western and one in Kariobangi. We are therefore a national party. Iko watu wanapeleka porojo katika nchi hii, wanasema hii ni chama ya mlima. Mimi nataka kuuliza watu kama vile party leader wangu anauliza. Mimi David Parseina, mimi nimetoka mountain. Si mimi ni mtu ya Kajiado? Si mama yangu mmeona ni Masai? Mimi ndio national chairman. Kwa hivyo hii chama ni ya Wamasai. This is more a Masai party than it is a mountain party. But more importantly, it is a national party. Kwa hivyo ile watu wanatuuzia mambo ya kusema this is a tribal party, give us a break. Give us a break. This is a national party. We mean business. We are serious. We want to capture power. And more importantly, Your Excellency, kwa sababu sisi ni watu tunapenda haki. And one of the reasons we like you and we love you is because you love justice. Your principles are anchored in the provisions of our constitution on the rule of law, which provides on the Bill of Rights that Kenyans are free to assemble, to associate, and to gather to discuss their issues, which provides that human life is precious. We cannot therefore support a government or a political formation that its main agenda is to kill our children and our destinies and our futures. Kwa hivyo tukisema one term, kama jamii ya Kimasai, sisi tunakushukuru not only by appointing one of our own as a national chairman, but for inviting us to the national table so that our agendas, our development agendas, our issues of development begin to matter. Iko watu ajenda yao kubwa wakienda Masaini ni kwenda kupima mashamba na kukula nyama. We thank you because through this process, the Maasai nation and all communities in our land shall get their fair share of development that is equitable, fair, and transparent. I think one of the reasons that our constitution provides for equalization fund is so that regions that were not developed before can grow in equal length with regions that had grown before. Nataka niwaambie watu, and sorry for making this example. Kajiado County are more closer to the city than Murang'a County. But because we lack a consistent agenda, a government that deliberately want to bring development to us, we have no tarmac roads, we have no electricity, our children are not employed, we have no meaning in the government of the day. Na tukiambiwa tumeandikwa karani huko kwa Ikulu, karani peke yake akiandikwa, hii jamii itakula karani? Hii jamii itakula karani? Karani mmoja peke yake anatosha hii community? We need roads, we need electricity, we need jobs. And more importantly, we need dignity and respect for this community. Your Excellency, kwa sababu sitaki kuongea sana, as I take this opportunity to welcome all party officials ambayo wametujoin kwa hii function, nataka wakuje hapa, lakini nataka niwaambie jamii ya Wamasai, all nomads and all minorities, that DCP is home away from home. This is where your policies and matters will be listened and accounted for. Nataka kuambia jamii yetu, kuanzia Rendille, kuanzia Samburu, kuanzia Baringo, kuanzia Narok, Transmara mpaka Taita Taveta, chama ya kabila la Masai na the nomads and the Kenyan people ni chama cha DCP. Mara na baline keja lo Maasai aina joki nda inji, kwa sababu wanaweza enda kusema national chairman hata ni mtu ya mlima ajui lugha yao. Wacha niwaambie namna hii. Lo Maasai atejo karibu oleng. Natejo ashe oleng amu ishooki yiok ng'ole olorika le national chairman. Naa ore Ole Seki aa ninye oaku orgavanai naa ninye tenakata osenetai naa principal tena chama e DCP. Metaa ore ena misa naorieki nkishu netii Ole Seki. Emioshoki ina Nkai. Ore pee kitijing'a ena misa e kitaifa naa kakijo paa ore enkerai ormaasani nayieu esiai, orbaribara oyieu nesheti, enkare nayieu neuduni, enkerai naishori nafasi esiai, netum ormaasani haki enye. Kake mepii ake keponunui ake enakop naa ilchambai eponunui ainyang'u, nenyai inkiri, kake metum ormaasani haki nara enenye. Neeku kayieu najoki irmaasai, ore tesipata Enkai amu kejo oshi irmaasai edol enkerai nyoo lainyamok itu edol nyoo. Naa ore amu kara sinanu enkerai, kayieu najoki intae atodua lainyamok. Neeku kayieu najoki intae mikipuo endaalo natii irkulie niyiololo matotoni tenewueji amu ninye etii eseriani naa ninye etii puaan ormaasai. I want to announce that the moment for the Maa Nation has come. We are prepared and ready for national leadership. Even the position of deputy president and the presidency, this community can take. We are ready for that moment. Your Excellency, we are ready to participate in a conversation that builds a stronger nation that is cohesive, progressive, devoid of corruption, and governed by the rule of law. Thank you very much, and God bless you. Let me take this opportunity to introduce, this is my vice chair. Nataka kwa sababu nyinyi ni watu wangwana, nitakupatia microphone useme jina yako and your position. And kindly, kwa sababu hatuna muda, alafu unaenda unakaa chini. Thank you very much. This is the great team I lead. This is the great team I lead. Niko na SG wangu hapa, niko na vice chair, and more importantly, Lo Maasai. Kiata Kajiado national chairman, nikiata Narok deputy SG, la walena kopinyo Maasai. Maybe just because, not for discrimination purposes, but because we are in this community, nitaomba tu wewe utabaki, useme one word. Thank you so much.
Haya, asante, asante mkubwa wetu Second Deputy President, Her Excellency na watu wote. Hamjambo? Harambee! Harambee! Haya, kutoka Kiambu, Mimi ndio Deputy National Chairperson wa DCP na chairman anatuendesha vizuri sana, mshikilie yeye, na ili hiki ndicho chama ambacho kinatengeneza serikali inakuja. Mungu awabariki sana na tuendelee kusukuma one term. Asanteni.
Thank you, Your Excellency, Party Leader, and protocol observed.